Mwanafunzi, mwalimu na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusoma mafunzo ya Kiswahili, masomo la Kiswahili, na leo tunaangalia aina za sentensi mbalimbali za Kiswahili. Tuna aina tatu za sentensi za Kiswahili. Kwanza ni sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Sentensi sahili ni sentensi ambayo huwa inaundwa kwa kutumia kitenzi kimoja. Huwa ni sentensi fupi. Kwa hivyo sentensi sahili, kwa kutaka kuitambua, kwanza ni sentensi fupi na pia inaundwa kwa kutumia kitenzi kimoja. Mfano ni kama mwanafunzi anasoma, Kariuki anafunza vizuri, mama analima shamba. Kwa hivyo kitenzi pale ni kimoja, mwanafunzi anasoma ndio kitenzi chetu, Kariuki anafunza ndio kitenzi chetu pale. Kwa hivyo vitenzi sahili ni rahisi kujulikana. Vitenzi ambatano sentensi ambatano ni sentensi ambayo huundwa kwa kuunganisha sentensi mbili sahili. Kwa hivyo hizi ni sentensi mbili sahili ambazo zinaunganishwa kwa kutumia viunganishi mbalimbali. Kwa mfano pale tu mwalimu anafunza ilhali mwanafunzi analala. Mama kwa mfano mama anapika na baba anasoma gazeti. Kwa hivyo ukikuta sentensi kama ile pale unakuta kwamba kwa mfano sentensi yetu pale mwalimu anafunza, hii ni sentensi ya kwanza, alafu mwanafunzi analala, hii ni sentensi ya pili. Inaunganishwa kwa kutumia kiunganishi hapa ilhali. Kwa hivyo hii sentensi ni mbili. Hii ni sentensi sahili na sentensi sahili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi ili kuweza kukua sentensi ambatano. Na mwisho tuna sentensi changamano. Hii ni sentensi ambayo inaundwa kwa kutumia vishazi viwili, vishazi huru na vishazi tegemezi. Na mwanafunzi anatambua kama vishazi huru ni sehemu ya sentensi ambayo ina maana ambayo inajisimamia kisarufi. Kwa mfano vishazi tegemezi ni sentensi ambayo ina maana ambayo haiwezi kujisimamia, lazima iambatanishwe na vishazi huru. Mfano wa sentensi changamano, tunaambiwa kwamba kwanza sentensi changamano tukitaka kuitambua huwa inatambuliwa kwa kutumia amba na o rejeshi ama kiambishi po cha tamati pale. Mfano katika sentensi ni kama mwanafunzi ambaye atafanya bidii atafaulu maishani. Kwa hivyo pale tuko na amba, mwanafunzi ambaye atafanya bidii atafaulu maishani. Tuna kishazi pale, kishazi huru na kishazi tegemezi. Kwa hivyo hii sentensi inakuwa ni sentensi changamano. Kwa hiyo sentensi changamano itatumia amba, o rejeshi ama pia po pale ili tuweze kutambua. Kwa hiyo mwanafunzi asiwe na tatizo lolote lile la kuweza kutambua aina yote ya sentensi pale. Kumbuka umuhimu wa kutambua aina za sentensi itatusaidia wakati tutakuwa tunachanganua sentensi kwa kutumia mbinu mbalimbali, kwa kutumia mshale, jedwali ama kwa kutumia matawi. Shukrani za dhati, tafadhali tunakuomba usubscribe ili uweze kupokea video zetu pindi zinapotokea.